Haleluya. Sisi haya mambo baba aliyatufundisha. Kataa pesa ya aibu. Kati ya kitu baba nilitokana tulikuwa mlimani siku moja kuongea kuhusu habari ya pesa ya aibu. Nikawaza kilichowaingiza wana wa Israeli Misri ni aibu. Njaa. Njaa ikawapeleka watu utumwani. Unaona swali la kwanza kabisa wakati Yesu alipokuwa amefunga siku 40, shetani anapokuja anamwambia hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Kwa sababu alikuwa yupo kwenye sehemu ya mwisho kabisa. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa nayo neno akamshinda, akamwambia mtu aishi kwa mkate tu. Hivi kweli wewe umeshindwa kujivumilia siku moja siku mbili, umeshindwa kuvumilia. Washirika wote wa kanisani umeomba 500 umekosa. Achana na washirika, umeenda kwa baba umekosa 5,000 kweli umekosa, hata 50,000 umekosa ya mtaji. Haleluya. Uende kwa mtu uharibu future yako ya kesho, uharibu maono yako. Kuna watu wengine unapoenda nao unahisi kwamba nimemchuna, kumbe wewe ndio umechunwa. Ulikuwa na uwezo wa kuomba katika Yesu, kesho tu nitaomba tuomba, subutu yako. Kesho nitafanya. Kuna vitu lazima Biblia inasema kwamba mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Kuna vitu sio vya kusema toka pepo. Kuna vitu lazima unaniambia hiki hakiji, hiki hapa kinakuja, hiki hakivuki. Kuna muda weka sheria kwenye maisha yako kwamba sheria hii inapita, sheria hii haiwezi kupita kwenye maisha yangu. Sio kila mtu unayemuona unafaidika kitu kwake ni mtu sahihi kwako. Kuna vitu vingine vinapokuja kwako vinaonekana vizuri, lakini vinaharibu maisha yako, vinaharibu ndoto yako, vinaua utumishi mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Ulikuwa unaweza kuomba vizuri, baadaye unajikuta tena huwezi kuomba. Ulikuwa ukija kanisani una mafunuo, unapata mafunuo. Ukiwa nyumbani kwako baba hajapanda madhabahuni, ukija ule ujumbe wa nyumbani umeshasoma, inafika muda hata ukiota ndoto huelewi ulichokiota, umesahau. Ni kwa sababu ya lile jambo lile. Haleluya. Bwana anakuambia, yani yule baba ananipata hela nyingi, kula vizuri. Ila kesho ukianza kushindwa kuomba, usianze kumsumbua baba yetu hapa.
Amina.
Kwa sababu kama yeye anakufundisha neno, maana yake neno la Mungu, unajua nikwambie siri moja hivi. Tunapojifunza neno la Mungu, anasema neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zako, si ndio? Maana kama hili neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zako, ukiona kwenye maisha yako kuna mahali pana giza, maana yake pale kwenye giza bado hujapata neno la maarifa la kukutoa. Lakini ukishapata neno la maarifa, maana yake neno limefunuliwa, neno limetafsiriwa kuhusu habari ya kile kitu kinachokusumbua, ukashughulika na kile kitu, tayari giza linakimbia, unakuwa kwenye nuru. Na ukishakuwa kwenye nuru, wewe sio mtu wa kawaida, na shetani hawezi kuja pale kwa sababu tayari kuna nuru. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wewe unatengeneza kwa namna moja au nyingine, kuna hayo mazingira wewe unatengeneza. Bwana Yesu apewe sasa. Nimekwambia hivi kwamba hao watumishi wa Mungu ni watu kama wewe. Kuna muda wanahitaji hata unatuma meseji, kuna muda wanahitaji, wanapendwa kama wewe unavyotamani baba akupende, unatamani mama akupende, na wenyewe hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sasa. Kwa lazima ifike muda mimi nikana tafakari kitu. Kuna kitu wanaita depression. Haleluya. Watumishi wa Mungu wengi unasikiaga wameumwa, hawajaumwa, wamekufa kwa sababu wamekosa mahusiano mazuri kati ya wao na watu waliowaongoza. Mwisho wa siku wale watu wakisema yule mtu alikuwa mtu mzuri. Ukiona mtu mzuri, hebu sifa zako tuziongee sasa hivi. Tumwambie baba wewe ni mzuri. Baba kwenye pale unakuwaga mkali, lakini kwenye hapa wewe ni mzuri. Haleluya. Tumwambie mama kwenye hili huko. Unajua mtu hata ukilala usiku, yani hilo neno tu analifikiria. Kwa hiyo kumbe kuna eneo fulani niko sawa. Kuna hivi na hivi. Haleluya. Umeona mtu amekufanyia wema, mwambie tu wewe ni mzuri, umependeza, unaongoza maombi vizuri. Siku hizi umeanza kukua kiroho. Ndio maana baba ukianza tu vizuri kanisani anakusifia. Haleluya. Si ndio watumishi wa Mungu?